Leo hii nataka nikuonesha one of the elements ambayo ipo kwenye kozi yangu ya Polish Your Speaking Skills au Improve Your Speaking Skills, na ambayo ni element ambayo sijawahi kuona watu wengi wakiizungumzia. Inaitwa the stage effect. Hey, habari, mimi naitwa Ezden Jumanne, hapa ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Karibuni sana. Kwa wale wageni, hakikisha una subscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification, ili uweze kupata video zetu zote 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 ya kipindi ambapo tu tunazipeleka online au tunazipeleka hewani moja kwa moja. So leo hii nataka nikugusie kitu kizuri sana ambacho ni one of the elements katika kozi yangu ya Polish Your Speaking Skills au Improve Your Speaking Skills, kozi pekee ambayo inaweza kukusaidia wewe kuongeza au kuboresha uwezo wako wa kuzungumza na ukawa mmoja kati ya wazungumzaji wazuri wazuri sana. Uwezo mzuri wa kuzungumza kwa yoyote ni silaha mahali popote pale. Sio silaha kwa maana kwamba utadhuru watu, watu watakufa na nini au watu wataumia, hapana. Yaani ni silaha kwa maana kwamba itakusaidia wewe kupambana na hali yoyote popote. Hiyo yote kwa nini? Kwa sababu ya uwezo mzuri wa kuzungumza. Kwanzia utajitambulisha vizuri, unaweza kuzungumza vizuri, ukaeleza wewe ni nani, ukaeleza kila kitu, alafu watu wakakuelewa wewe ni nani na ukaanza kupata opportunities, ukaanza kupata fursa mbalimbali zilizopo kwa sababu tu una uwezo mzuri wa kuzungumza. Fikiria uwezo mzuri wa kuzungumza utakufanyia nini wewe mfanyabiashara? Hebu fikiria. Fikiria uwezo mzuri wa kuzungumza utakufanyia nini wewe ambaye ni mteja, unakwenda kununua kitu ambacho kimewekwa bei juu, lakini unataka bei ishuke, lakini una uwezo mzuri wa kuzungumza. Hebu fikiria. Fikiria uwezo mzuri wa kuzungumza unaweza ukaboresha vipi mahusiano yako na watu ambao unawafahamu. Kamwe sifundishi watu kuwa matapeli, kwa sababu huwezi ukatumia uwezo huu kwa ajili ya kudhuru watu. Haya ni maisha, hatudhuru, hakuna kudhuru wengine wala kujidhuru, sawa sawa. Kwa hiyo uwezo wa kuzungumza siku zote utakuongezea kitu kizuri sana. Now, back to the topic. Leo hii nataka nikuonesha one of the elements ambayo ipo kwenye kozi yangu ya Polish Your Speaking Skills au Improve Your Speaking Skills, na ambayo ni element ambayo sijawahi kuona watu wengi wakiizungumzia. Inaitwa the stage effect. Nataka nikufahamishe kidogo the stage effect ni kitu gani, sawa, na kuibia siri kutoka kwenye kozi ili ukiipenda uiende kozi, kwa sababu kuna mengine mengi sana yapo mule. Sasa stage effect ni ile hali ambayo unaiacha au unawaacha nayo watu baada ya wewe kumaliza kuzungumza kwenye stage, alafu unakuwa umefanya vizuri sana kiasi kwamba umegusa nyoyo za watu, umewafanya watu wamelia, wameelewa, wamefurahi, yani au wamewaza sana, au yani vyovyote vile ambavyo unajua ukitoka kuzungumza afu umefanya vizuri kwenye stage, yani watu wanabaki da, either wanawaza kwamba nahitaji kubadilika, mimi nijibadilishe sehemu fulani, au ili mambo yangu yabadilike nahitaji labda kuchange kitu fulani, au nahitaji yani ile nahitaji na, au kuna vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea kwenye kichwa cha mtu baada ya session nzuri kuisha kwenye stage na speaker ukiwa ni wewe. Yes, wewe. Hiyo ndio tunaita the stage effect. Kinachotokea baada ya pale, watu wote waliokusikiliza au asilimia kubwa, yani hii ni over 80 to 90%, wanajikuta wanataka kuja kuzungumza na wewe, kukupatia mkono, wanataka wengine wakupe biashara zao, ufanye nao, ushirikiane as business partner. Wengine wanataka labda wakushirikishe sijui kwenye project zao gani. Yani kila mtu mwenye kampuni kubwa, mwingine anataka wewe uwe balozi wake wa kampuni yake, au mwingine anataka ukamsaidia labda watoto wake na nini, anataka angalie namna gani. So vyovyote vile itakavyokuwa, stage effect inachokufanyia ni kwamba inakuunganisha na watu katika namna iliyo bora zaidi, kwa maana ya either kutaka kukupa fursa fulani wakati ukiwasaidia wale pia, lakini yote unakuwa umesababisha wewe kwa sababu ya kujenga ule uwezo mzuri wa kuzungumza pale kwenye stage, na umeweza kutoa value kubwa sana, au umeweza kutoa thamani kubwa sana ambayo imewafikia watu na wameona tayari na sasa wanataka kuungana na wewe. Nikupe mfano wa watu wawili. Mmoja awe anaweza ni mzuri sana wa kuzungumza, yani yule mtu anaweza kufanya ile speed networking, sawa? Speed networking ni ile kwamba tumefika kwenye event, kabla event haijaanza, sawa, kuna mtu yupo ana kinywaji chake mkononi, yani yeye ni mwepesi kwenda, "Eh bwana, vipi? Mambo vipi poa? Eh bwana, mimi naitwa Mafuta Tada wa Yambo, unaitwa nani ndugu yangu? Eh bwana, naona umekuja tu kwenye event, nimeona nikusalimie kwanza, umependeza sana, koti kali nini ya." So kuna brother yangu hapa atazungumza leo, anaitwa Ezden Jumanne. Ah, yule, brother yangu kabisa yule mwanangu. Basi poa basi bana, kadi yangu hii hapa, tuwasiliane au sio? Mimi bana, mimi nauza mkaa nini? Ehe. Aha, okay sawa basi tuwasiliane, ukihitaji mkaa wowote, mafungu yangu mimi napanga fresh, bei ni fungu langu 300, fungu 100, fungu 200 nakuletea na tunafanya delivery, sawa? Poa, tuna delivery nje ya Dar pia, sawa, hamna shida. Fikiria mtu huyu anafanya hii speed networking, akaenda akaongea na watu wengi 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 wengi, akatoa kadi zake.
Tuseme kadi 200 katika event hiyo ametoa. Wow, nice. Alafu mimi naenda pale juu stejini, sijaongea na mtu yoyote, sijampa kadi yangu mtu yoyote. Watu wananiona tu, wananisikia Ezden Jumanne atazungumza leo pale juu. Nimepanda pale juu nikapiga bonge la somo, yani lile hujawahi kuona, unajua gusa watu vibaya mno. Somo limeenda vizuri. Halafu fikiria ile event ikiisha, event ilikuwa ina watu 1500. Unafikiri mwisho wa siku mimi na yule ndugu yangu nani atakuwa amechukua business card nyingi zaidi? Na tusiende tu kwenye nyingi zaidi, zenye uzito zaidi, kwa sababu mimi nikishuka pale watu wote wanakuja kwangu. Yani watu wanakuja kwangu. Wakati naongea na huyu, watatu wako pale wanasubiria, wananionyesha kwa ishara, bro nakusubiri basi bro, ukiweza nataka tuongee kidogo. Huyu anataka tupige picha, huyu anataka tuongee sijui bro, niko na. Unajua vile inavyotokea. So kama tushai kukutana baada ya mwisho wa events, you know how it happens, okay? Lakini tofauti ya mimi na yule ndugu yangu ni kwamba yeye alikuwa anahitaji yeye kuwafuata watu tena mmoja mmoja. Brother, mambo vipi? Vipi hali dada? Mzima? Hivi kampuni yako inaitwaje vile? Nimeona bango pale nje umeweka eh? Sawa sawa bana, mimi naitwa fulani bana, naomba tuwasiliane bwana. Sawa, tuwasiliane, kadi hapa. Yeye anafuata watu, mimi watu wananifuata wengi na wananisubiri. Naweza hata nikachelewa kuondoka hapa kwa sababu watu wengi bado wanataka kuongea na mimi. Sawa, wananipa kadi zao na nini na nini. Sasa sikiliza, twende sehemu ya mwisho ya mfano huu. Baada ya wiki mbili kupita tangu hii event, mimi na huyu ndugu yangu tumekaa nyumbani, tuanze sasa nianze kuzungumza naye, nimwambie sasa, hebu tuwapigie simu wale watu ambao tulichukua kadi zao siku ile. Tulete kadi mezani, pap pap, tuzimwage pale mezani. Mimi niwe nina kadi zangu, mimi nimepata kadi zangu, labda tuseme tena mimi nimepata kadi chache tu, nimepata kadi 100. Yeye kapata mara mbili ya kadi zangu. Yeye ana kadi business card za watu 200 alizokusanya ziko hapo. Kwanza hapo anaanza kunicheka, ah bro, hapa nishakupiga hapa mwanangu hapa. Yaani ushaona tayari hapa. Niambia sawa, hamna shaka. Basi hebu tuanze kupiga simu, piga simu. Anza kupigia simu watu 10. Anaanza, hello? Nataka utazame stage effect. Huyu akipiga simu, hello, habari. Na kama hajawahi kuwafanya mawasiliano, sawa? Mimi fulani fulani bwana, mafuta taa dawa ya mbu hapa umenikumbuka. Ndo nani huyo mafuta taa dawa ya mbu? Kwa mfano yule mtu wa kusave hiyo namba. Mimi siku ile bwana nilikuwa nimevaa shati suti ya gunia. Nikakwambia mimi ni muuza mkaa, nilikuwa nimevaa suti ya gunia ile. Yule mwenye suti ya gunia yule. Sawa ndio bwana, vipi hali? Sasa weka chini. Sikiza mimi nikipiga simu. Hello? Nani? Kwanza asilimia kubwa wao watakuwa wamesha save namba yangu. Tuseme ya kusave namba yangu. Hello? Bwana, naitwa Ezden Jumanne. Oh, Ezden. Oh, brother, I see bwana hii. You know how it happens. The stage effect. Na ni kubwa sana sana sana. It's all opportunities. Fursa, fursa, fursa. Tusizungumze mengi. Nafikiri utakuwa kuna kitu umeipata. Kama utakuwa umeielewa vizuri stage effect, naomba niambie hapo chini umeelewa kitu gani na nini una plan kwenda kufanya, sawa? Na chochote kile ambacho unaona kinaweza kualign na stage effect, hebu niambie hapo chini na mimi nijifunze pia, kwa sababu each one teach one, I respect that. Okay? Sasa haujapata kozi yangu, unataka kuipata kozi yangu, very simple. Nitumie neno kozi. Kozi kwenda kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen. Hiyo ni WhatsApp utume. Andika kozi kwenda kwenye WhatsApp hiyo, au message ya kawaida kozi kwenda kwenye namba hiyo, alafu utapata taarifa zote, utainunua kozi yako kwa shilingi na utajifunza vitu vingi sana ikiwemo the stage effect na vingine vingi ambavyo vimo ndani ya kozi hiyo. Nini umejifunza? Let me know down the comment section. Ezden Jumanne right here, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.